Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, nadhani utakuwa unafahamu kwamba siku ya jana tulikuletea update kuhusiana na picha mpya kabisa ambayo alikuwa ameiposti POSHY Queen. POSHY bwana, kuna picha ambayo alikuwa ameiweka katika ukurasa wake wa Instagram siku ya jana, na pale chini katika caption alikuwa ameweka katika caption pale chini alikuwa ameweka caption ambayo inasomeka kwamba ila mapenzi, alafu akaweka emoji ya kucheka na makopakopa, jambo ambalo watu wakawa wameisha litafsiri kwamba kwa mujibu wa ile picha na ukizingatia kwamba siku kama mbili nyuma alikuwa yuko na Mwijaku wakawa wanazungumza. Umeona, kuna siku mbili nyuma yake kabla ya POSHY kuposti hiyo picha, POSHY alionekana akiwa yuko na Mwijaku alafu akawa anazungumzia mambo ya HARMONIZE. Umeona, alafu then before HARMONIZE alikuwa yuko Zanzibar, POSHY naye pia alivyotoka Dubai tu baada ya kuachana na HARMONIZE alirudi, naye pia alivyorudi tu Tanzania akaenda Zanzibar. Kwa hiyo watu wakahisi kwamba huenda kuna jambo linaendelea kati yao, huenda labda kuna wako mbioni kurudiana au wamesharudiana tayari kwa siri. Kwa hiyo Mwijaku alikuwa anagusia pia mchongo huu hapo. Kwa hiyo na ile caption ambayo alikuwa ameiweka POSHY katika ukurasa wake wa Instagram, moja kwa moja watu wakahisi kwamba okay, hii inaonyesha kwamba POSHY amekubaliana, yani amenyoosha mikono juu kwenye upande wa mapenzi, imebidi tu arudi kwa HARMONIZE, kwamba wamerudiana. Yani hiyo ndio kitu ambacho watu walikuwa wana speculate huko mitandaoni. Sasa ile picha bwana imetolewa, ameifuta ile picha, na watu wengi sana kama walikuwa ufahamu kwa nini, ni kwa sababu ile picha alikuwa wakati ameiweka ilikuwa inamuonyesha akiwa yani mapaja yote yalikuwa yako wazi, yani kuanzia yani mguu wote yani ulikuwa uko wazi, yani ile sketi ambayo alikuwa ameivaa ilikuwa ina mpasuo kiasi kwamba mapaja yalikuwa yanaonekana mpaka kwa ndani. Umeona bwana. Kwa kutokana na hiyo watu wakawa wanamuandama sana huko mtandaoni kwamba imekuwaje anavaa vile, ni bora tu angekaa kabisa bila nguo kuliko kuvaa nguo ya namna ile. Kwa hiyo comment nyingi sana zilikuwa negative kuhusiana na ile dress code ambayo POSHY alikuwa ameivaa. Nadhani POSHY inaona inavyoonyesha kwamba POSHY bwana yuko very sensitive, ndio maana akaitoa ile picha. Kwa hiyo ile picha ameitoa, kaposti nyingine sasa. Umeona eh? Sasa wabongo hawanaga dogo kama unavyoelewa wabongo hawana dogo. Hii picha mpya nayo pia wamekuja tena kuiandama kama ile iliyopita walivyoisema kwamba alikuwa amekaa amevaa nguo ambazo zilikuwa zinamuonyesha maungo yake, ni bora angekaa kabisa bila nguo kuliko kuvaa nguo ambayo inamuonyesha mpaka ndani. Kwa hiyo sasa this time around mambo yamekuwa tofauti tena, alivyoamua kuitoa akaweka nyingine, na yeye nao pia wanamuandama kama kawaida. So POSHY ameweka picha ambayo sasa hivi sasa ina utofauti kidogo. Hii sasa hivi bwana ina utofauti, ni amevaa nguo nyingine tena na ameziweka slide, hajaweka slide moja. Hizi picha bwana ziko kama nne hivi, na humu kidogo amejitahidi kwa sababu hii nguo imemuonyesha iko vizuri, yani haijaonyesha mapaja, haijaweka mapaja nje wala nini. Kwa hiyo amerekebisha kitu ambacho wabongo walikuwa wanamuandama nacho. Kwa hiyo humu bwana amevaa kistaarabu kabisa, kigauni fulani hivi cha njano, yuko very decent, anaonekana kwamba ni mwanamke ambaye anajitambua, anajiheshimu na ni yuko very beautiful kusema ule ukweli. Sasa hapa chini akaweka caption hapa ameandika kwamba a Sunday well spent brings a week of content. Unaona afuka pale mikono ya emoji ya kushukuru na emoji ya jua pembeni. Sasa hii ilikuwa ni siku ya Jumapili ndo aliposti hii, siku ya jana jioni, umeona, ndo akaweka hiyo caption sasa. Alafu then katika comment hapa, comment ya kwanza kabisa ni yeye mwenyewe amekuja kujicomment akasema kwamba huyu dada live ni mzuri zaidi. Yaani huyo ni POSHY mwenyewe ameposti, alafu akaja akacomment yeye mwenyewe akaandika hivyo kwamba huyu dada live ni mzuri zaidi. Umeona bwana? So hapa watu wengi sana wamekuja wameweka comments ambazo ziko positive. Kuna watu wamesema kwamba dada, nguo hiyo nzuri, imekukaa vizuri, ukivaa hivi unapendeza, my love, na comment nyingine kama hizo. Sasa kuna comment moja ambayo ime make headline zaidi. Kuna comment moja hapa bwana ime make headline kweli kweli, ambapo hii comment inasomeka. Kuna mtu hapa amekuja amecomment kwamba huyu anaitwa Irene Daniel Kisaka, ambapo huyu Irene yeye amekuja ameandika ujumbe ufuatao. Nataka nikusomee ujumbe wa Irene. Irene amesema kwamba tunajua kwamba huyu dada yuko na shepu ila kajiedit sasa. Ona hata huo mkono ulivyopinda. Umeona eh? Kuna hawa wadada uwaga wakipostigi picha zao, wengine uwaga wanafanya enhancement yani. Kabla haijapostiwa wanaiedit, na jinsi ambavyo wanavyoiedit wanabonyeza baadhi ya maeneo kwenye Photoshop, alafu kuna baadhi ya maeneo wanayavuta yanaonekana yametanuka zaidi. Kwa mfano, wanaweza kwenye sehemu ya kiuno na tumbo wanaviminya, alafu wanatanua kidogo kwenye hips, kwa hiyo anaonekana kwamba ana tumbo flat tummy, alafu ana bonge moja la hips na makalio na vitu vingine kama hivyo. Sasa tatizo la kuenhance vitu hivyo kama kwenye Photoshop huwaga na mazingira nayo pia yanapinda.
Ukivimbisha kwenye hips basi na mikono nayo pia kama inapinda hivi. Umeona, hata kama nyuma labda kulikuwa kuna background, ile background na yenyewe pia inaonekana kama imepinda pinda fulani hivi. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo watu wengi sana waga wanaviangaliaga kwa umakini ili kuweza kugundua kwamba okay, hii picha imeeditiwa au hii picha iko real. Sasa huyu dada yeye alivyokuja kuangalia hapa, mmoja kati ya picha ambazo Poshy ameziweka katika ukurasa wake wa Instagram, kuna picha hapa inaonyesha kwamba anaangalia mbele. Of course huyu Poshy of course originally kabisa yuko hivyo, yani kwamba ana shape, yani ana hips na ana kalio. Sasa kuna picha hapa inaonyesha kama vile mkono wake mmoja kama umeendana na hips, yani umepinda kufuata hips jinsi lilivyo. Kwa hiyo huyu dada ndio maana akaja akacomment sasa kwamba tunajua kwamba huyu dada yuko na shape ila kajiedit. Sasa angalia huo mkono ulivyopinda, nadai kwamba mkono wa Poshy kama vile umepinda kwamba ameedit hii picha. Umeona bwana eh? Yani ameiongeza hilo hips. Umeona? Sasa wadau wamekuja kucomment pia kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa PDG TZ anasema kwamba bwana, kwenye harakati za kuedit ulisahau kuedit mkono. Sasa mkono mmoja una shape pia. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana, kiukweli picha hizi si ngeni hapa jijini, labda kwa wageni jijini, kwa wenyeji tumeshazizoea. Kwa mtu anasema kwamba bwana, hiyo ndo Photo Express bwana. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, huyo hajasoma mikono ya mwanamke huwaga inafuataga hips. Umeona zinavyoenda, hamna haja edit hapo. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana amefanya hivi makusudi kumchanganya HARMONIZE, lazima wa edit kidogo shape lionekane kama limeongezeka baada ya kuachana na Konde Konde, kama vipi arudi. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba ukija Bongo njoo. Haya bwana, haya. Ehe, kuna mtu hapa amemtagi Baltazar. Okay, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, kweli wanawake hamridhiki mwe. Binti mbona ana shape anajiedit tena ya nini? Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu amesema kwamba dai bwana, hii imenichekesha. Imekuwaje huo mkono kweli umefuata shape? Kwa mtu anasema kwamba bwana, wanawake hata Mungu atupe nini haturidhiki kwa kweli. Huyu si ana shape kubwa kabisa jamani, lakini bado anajiedit. Kwa hiyo watu wengi sana wamekuwa very surprised baada ya kuona kama vile kuna hizo tetesi za Poshy kuedit picha zake kuongeza shape wakati ni mwanadada ambaye tayari yuko na shape yake original. Umeona bwana? Haya, kwa mtu kwamba bwana kuna mambo lakini haya nilikuwa siyajui. Kuna mtu amekuja ku comment hivyo, anaitwa V Berry. Kwa mtu anasema kwamba bwana, watu wanafuatilia sana, mimi hata sikuwaza hiyo picha kuikagua kiasi hicho. Umeona? Ya, kuna watu kweli wako hivyo bwana mtandaoni. Ukiweka kitu wanakizoom, wanakiangalia vizuri, wanatafakari, wanafanyia research afu wanakuja ku comment. Umeona bwana, ndio hicho ndio kitu ambacho kimemkuta bibie Poshy Queen katika hii picha. Ukitazama ukiwa kama mdau, hebu tuambie hii picha unavyoiona ni kweli kwamba Poshy ameedit, na kwa nini anaedit wakati ni yuko huyu ni mdada ambaye tunafahamu yuko na shape? Na je, unahisi kwamba hajaedit, labda watu tu wameamua kumsingizia? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.